Aloe vera kwa Kiswahili mara nyingi sehemu nyingi wanauita mwarobaini wa jangwani. Ni kwa sababu ni mmea ambao unahimili ukame. Ni mmea maarufu sana katika tiba asili. Ni mmea ambao unatumika katika afya na urembo. Mmea huu hukua sana katika maeneo ya joto na hata hapa Tanzania hupandwa majumbani. Mwalovera ni mmea wenye majani manene yenye ute, yaani gel. Ukiukata hivi mmea huu ndani yake una ute ute. Ute huo ndio ambao hutumika kama dawa au tiba kwa matumizi mbalimbali ya mwili. Sasa zipo faida nyingi mno za mmea wa mwalovera. Mojawapo ni kwambie ndugu yangu, kurogwa na wakati umezungukwa na mmea wa aloe vera ni uzembe ndugu yangu. Ukipanda mwarovera katika njia ya kuingia nyumbani kwako, hakuna mchawi atafika kwako. Hata ukikata kipande cha aloe vera na ukaweka juu ya mlango wako au dirishani, hakuna nguvu za giza zitapenya ndani kwako. Kuishi na nuksi, mikosi, balaa na gundu wakati umezungukwa na mwarovera ni uzembe ndugu yangu. Sasa kuondoa nuksi na gundu, chukua ule ute wa mwarovera, tia kwenye maji, alafu nenda kaoge. Fanya hivyo kwa muda wa wiki moja, nuksi zitaondoka na utakuwa umekaa sawa. Na mwisho wa siku watu wataanza kukuona, wachumba hawatakukimbia tena, na cheo utapanda na watu watakupenda ndugu yangu. Una elimu nzuri hauonekani, unajituma sana hauonekani, una sura nzuri hauonekani, una kipaji cha kuimba, kipaji cha mpira hauonekani. Jibu lako ni mwarovera. Chukua utomvu wake, tia kwenye maji, alafu uwe unaogea hiyo kwa muda wa wiki moja. Nuia manuizi yako, tia nia hapo, alafu utapata matokeo mazuri. Kufa maskini wakati umezungukwa na mwarovera, wanasema wazee, ni uzembe. Weka mwarovera ofisini kwako au kwenye biashara yako au chumbani kwako, utajiri utakuganda ndugu yangu. Mwarovera ni mmea unaovuta bahati na kufukuza balaa, unavuta neema na kufukuza noma. Hivyo ndugu yangu, jenga ukaribu na mmea wa mwarovera. Kuugua minyoo na kutia aibu kwa watu, tumbo kuunguruma kama vile mabomu, homa za mara kwa mara ni uzembe wako ndugu yangu. Ili uweze kuyaondoa hayo, tumbo kuunguruma, homa za mara kwa mara, chukua ute wa mwarovera, maji maji yake yale yawe nusu kikombe, changanya na maji safi ya kunywa nusu lita, alafu kunywa hiyo kila siku asubuhi na jioni kwa muda wa wiki moja tu. Homa za mara kwa mara, magonjwa ya hapa na pale, tumbo kuunguruma kama vile mabomu vitakwenda kuondoka. Kuteswa na madonda ya tumbo na wakati umezungukwa na mwarovera ni uzembe ndugu yangu. Kumaliza vidonda vya tumbo, chukua ute wa mwarovera, changanya na maziwa ya mgando, yaani mtindi, changanya, alafu uwe unakunywa kwa muda wa wiki 2. Madonda ya tumbo kwa heri. Ngozi kuzeeka kabla ya umri wako na kupoteza urembo na wakati umezungukwa na mwarovera ni uzembe. Ili uweze kutibu hiyo, kabla ya kulala jipakae mwarovera mwili mzima, nakwambia uzee, mikunjo yote kule vitaondoka. Utaonekana kitoto cha 2000 hata kama ni age go. Jaribu uone matokeo. Mmea huu ameutumia sana Malkia Cleopatra, yule mwanamke mrembo kuwahi kutokea duniani. Alikuwa ni farao wa mwisho kule nchini Misri. Malkia Cleopatra alipoulizwa siri ya urembo wake, alisema ni mmea wa mwarovera. Yeye alikuwa akiutumia kujipaka miaka yote, alikuwa mrembo mtamu kama mcharo. Kuwa na ngozi iliyonyauka kama vile magamba ya nyoka na wakati umezungukwa na mwarovera ni uzembe ndugu yangu. Kichwani kuwa na mba kama vile kitambaa cha kuchujia unga ni uzembe ndugu yangu. We chukua ule ute wa mwarovera, sugulia kichwani. Fanya hivyo kwa muda wa wiki moja, Mba wote kichwani wataondoka. Una mapunye kichwani yataondoka. Nywele zako zimekuwa ni ngumu kama vile magunia, pakaa pia ute wa mwarovera, pakaa pia ute wa mwarovera. Nywele zitakuwa laini na nywele zitang'ara kweli kweli. Kusumbuliwa na mapele kwenye kidevu baada ya kunyoa na wakati umezungukwa na mwarovera, huo ni uzembe. Yaani kidevu kimekomaa, utadhani kibunzi, hiyo si sawa. Sasa sikiliza, baada ya kunyoa, chukua ule ute wa mwarovera, pakaa kidevuni, sikilizia. Hata ukinyoa sehemu zingine, pakaa huo ute wa mwarovera, hautatoka mapele, utakuwa safi kabisa. Kila siku unaomba maombi yako hayajibiwi, wenzako wanaomba kidogo tu, mambo yanatiki. Kabla ya kuanza kuomba, chukua tawi la mwalovera, liweke mezani kwako hapo, alafu anza kuongea na Mungu wako, anza kumuomba Mwenyezi Mungu, utajibiwa haraka sana. Hivyo ndivyo wasemavyo wazee. Kule nchini Misri zamani walitumia mwarovera kuhifadhi mwili wa marehemu usioze. Ndio maana kule nchini Misri mwarovera wanauita uzima wa milele. Lakini pia wanauita uzima wa milele kwa sababu ukiutumia ngozi haizeeki, inabakia freshi hata kama umri umekwenda. Hata Yesu alivyofariki alipakwa mafuta ya mti wa manemane na mwalovera. Ili uweze kuona hiyo, soma kitabu cha Yohana katika Biblia Takatifu, Yohana 19 mstari wa 39. Hapo utayapata mengi mno. Mahatma Gandhi alipoulizwa siri ya kufunga kwa muda mrefu bila kula, alisema siri ni mwalovera. Kabla ya kufunga alijipaka mwalovera na hapo akawa na uwepo wa Mungu ukamshukia. Ndugu yangu, mwalovera unavuta nguvu za kimungu. Na kwa wale ambao wanafanya tahajudi, yaani meditations, kabla ya kuanza kufanya meditation, tafuta mwalovera, kaa nao karibu, alafu anza kumeditate, mziki wake utauona. Alexander the Great alitumia mwalovera kuwatibu askari wake walioumia vitani. Sasa ndugu yangu, kama una vidonda usihangaike tena. Una vidonda sehemu mbalimbali ya mwili wako wewe mwenyewe, nduguyo, rafiki, basi chukua ute wa mwarovera, pakaa kwenye kidonda kila siku, kitapona kwa haraka mno. Unasumbuliwa na maumivu ya viungo, aloe vera ni panado ya asili. Aloe vera ni action ya asili. Aloe vera ni salimia ya asili. We pakaa ule ute wake ule, sehemu ambayo inauma itaacha kuuma. Kwa hiyo aloe vera ni panado ya asili ukinywa, ni action ya asili ukinywa. Una jeraha sehemu kwenye mwili pamevimba, aloe vera ni salimia ya asili hiyo. Pakaa ute wake, mambo yatakuwa poa. Unasumbuliwa na stress za kila mara mpaka unaonekana ni mweu, huo ni uzembe wako ndugu yangu. Kunywa juisi ya aloe vera, mambo yatakuwa sawa. Stresi, mawazo, sonona vitaondoka. Ili uweze kutengeneza juisi ya aloe vera, chukua ule ute wake ule, changanya na maji ya kunywa. Hiyo ndiyo juisi ya mmea wa aloe vera. Wala sio vigumu kuitengeneza. Very simple. Mwaloe vera ulisaidia sana enzi za biashara ya utumwa. Ndio maana ukipita njia zote za watumwa utakuta kwenye hizo njia mwaloe vera umepandwa njiani. Wahindu mpaka leo wanaamini mmea wa mwaloe vera ulikuwa katika bustani ya Edeni. Wenyewe Wahindi ama Wahindu wanauita mponyaji wa kimya kimya. Katika Biblia mmea huu umetajwa mara 6. Ukisoma kitabu cha Hesabu 24 mstari wa 6, ukisoma Zaburi 45 mstari wa 8, ukisoma Mithali 7 mstari wa 17, ukisoma pia Wimbo Ulio Bora sura ya 4 mstari wa 14, ukisoma pia Yohana sura ya 19 mstari wa 39, utaona kote huko mmea wa aloe vera umetajwa huko. Kwenye Biblia ya Kiswahili mmea wa aloe vera unaitwa uudi, kwa Kiingereza aloe, yaani aloe vera. Hilo ulizingatie.
Hata Christopher Columbus, yule mvumbuzi wa Marekani, aliutumia mmea wa aloe vera kutibu askari wake walioumia vitani. Mmea huu umeanza kutumika miaka 6,000 kabla ya Yesu hajazaliwa huko Kemeti, yaani Misri ya sasa. Mpaka sasa mmea huu unatumika. Kuna zaidi ya aina 500 za aloe vera na zote hizo zinapatikana duniani kote. Aloe vera ni mmea wa bahati, upande nyumbani kwako. Chukua kindoo kizuri, weka udongo humo, panda aloe vera, weka chumbani kwako unakolala. Utapata usingizi mzuri mno na usingizi wa utulivu. Tafuta kisado fulani hivi au kindoo fulani hivi, weka udongo wako safi, panda aloe vera, alafu weke chumbani. Mojawapo ya mmea ambao nakushauri uwepo ndani kwako ni pamoja na mmea wa aloe vera. Ni mzuri huo ukiwa nao ndani kwako. Fanya hivyo ndugu yangu, upunguze heka heka za usiku. Usiku kuna mengi ndugu yangu. Wachawi ni wapuuzi sana. Weka ulinzi. Lakini pia ndugu yangu, andika mahitaji yako yote unayoyataka ama ambayo unayaomba. Andika kwenye karatasi, kisha hiyo karatasi izike karibu na ulikopanda aloe vera. Kila jinsi ambavyo unastawi mmea huo, ndivyo na wewe yale ambayo uliyaandika yatazidi kustawi, yatazidi kunyooka. Chukua majani ya aloe vera, yakaushe, kisha yachome ndani ya nyumba yako. Utafukuza nguvu zote zilizojificha ndani ya nyumba yako. Unajua, wakati tunajenga nyumba huwa kuna mambo mengi mno, tena ya hovyo. Kwa hiyo isafishe nyumba yako kwa kutumia moshi wa mmea wa aloe vera. Kata vipande vile, kausha vizuri majani yake yale, alafu choma moto, fukizia ndani kwako, eneo la biashara, mambo yatanyooka. Ni mmea ambao una nguvu sana. Ukioga kwa aloe vera, mwili unabakia kuwa na joto wakati wote, miwasho inaisha, ngozi inakuwa nyororo. Unatesekaje na kucha zilizokatika na hazina afya njema, na wakati kuna aloe vera? Pakaa majimaji ya aloe vera kwenye kucha zako kila siku kwa muda wa wiki 2 mpaka 3, na mwisho wa siku utaona mabadiliko makubwa mno. Kucha zako zitakuwa imara na nzuri mno. Kunywa juisi ya aloe vera kupunguza sukari kwenye damu. Chukua ute wa aloe vera, changanya na maji, ni juisi safi ya aloe vera, alafu kunywa. Itakwenda kupunguza sukari kwenye damu. Kunywa juisi ya aloe vera kwa kipindi kirefu, hii husaidia kushusha kiwango cha lehemu mwilini. Aloe vera pia huondoa seli zilizokufa na mafuta yaliyoganda kwenye ngozi, hivyo hutibu na kuondoa chunusi kabisa. Ewe mama, ewe baba, unasumbuliwaje na ukavu mkali na wakati umezungukwa na aloe vera? Huu ni uzembe. Aloe vera ni kilainishi bora mno cha asili katika maeneo ya siri kwa jinsia zote mbili. Kama unasumbuliwa na ukavu sehemu za siri, ewe mwanamke, unasumbuliwa na fangasi, nikwambie, chukua ute wa aloe vera, pakaa maeneo yenye fangasi na sehemu nyingine. Fanya hivyo kwa muda wa wiki 2, utashangaa. Pakaa pia ute wa aloe vera ndani ya uke mara 2 hadi 3 kwa siku kwa muda wa wiki 3 hadi mwezi mmoja. Utakaza misuli ya uke na pia utaondoa changamoto nyingi ambazo zinakusumbua katika uke. Unateswa na maradhi ya stroke na ganzi mwilini, chukua aloe vera, chemsha, alafu kunywa kila siku asubuhi na jioni kwa muda wa wiki 2 tu. Ganzi itaondoka. Una changamoto ya stroke pia itaondoka. Unataka kusafisha tumbo, unataka kuharisha, kunywa aloe vera nyingi, utakwenda kuendesha na kuharisha vya kutosha. Yote kwa yote, wajawazito wanashauriwa kuepuka kunywa aloe vera. Kama ni mjamzito usinywe aloe vera. Yote kwa yote, aloe vera ni dawa nzuri, inatibu zaidi ya magonjwa 15 na mengine mengi kemkem. Kwa leo nimekupa hayo kiduchu mawili matatu. Hiki ni chakula cha ubongo.
Nami ni ndugu yako wa kila kukicha, Dastan Fredi Kamala. Shukran, hadi wakati mwingine.